Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za idara hiyo mkoani Kagera, kamishina wa udhibiti na usimamizi wa mipaka nchini Samuel Mhilane amesema kuwa watu hao wanaweza kujiona wako salama kutokana na kuishi hapa nchini kwa muda mrefu, lakini uhakiki ukifanyika watagundulika. Kauli ya kamishina huyo imetokana na kukamatwa kwa raia mmoja wa Rwanda, Budugu Dudagari Sekalomba, aliyekuwa akitumia cheti cha kuzaliwa cha Francis Isaya Makala ambaye anadaiwa alimuuzia na alikwisha ondoka hapa nchini.
Wasitumie vyeti vya watu ambao walishaondoka, kwa sababu sisi kule kuhakiki ndo tunatambua kwamba exactly muhusika alikuwa ni nani. Kwa hiyo wataingia hasara na watalia na tutawashtaki. Kwa hiyo bwana amehukumiwa jana na tunaandaa utaratibu wa kumrejesha kwao yeye na familia yake. Amehukumiwa kifungo cha miaka 3 na kulipa faini ya shilingi 800,000, amelipa.
Aidha, kamishina huyo ametumia fursa hiyo kuwaonya raia wasio wa Tanzania ambao watajipenyeza kuingilia uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa watakamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Kwa hiyo sisi hatutaruhusu hilo, na atakayeonekana anataka kuingilia mchakato wa uchaguzi wakati haumhusu atalia sana.
Lilian Rugakingira, Bukoba.